Okay.
Hapo hapo penyewe hapo kwenye kizungumkuti. Na 60 White ukuje baada ya kutoa kizungumkuti hapo.
Leo awe straight, ulimtahadharisha mapema kabisa.
Ehe.
Sawa, tupe ile background ile.
Ah, okay.
Ile ndio inakuwa inatupa mzuka.
Unataka mzuka ukapike kahawa asubuhi.
Si kama msanii anavyokuwa na nini. Yes, anatoa mistari na yes kabisa.
Anakuwa anapata mizuka eh?
Lakini bado tunaendelea kuwakumbusha zile hatua za Bi Mkubwa. Najua Bi Mkubwa wetu amepiga hatua nyingi kubwa bora za maana kweli kweli katika ngazi tofauti tofauti ama katika maeneo tofauti tofauti.
Mm.
Tunaona sasa hivi maji yanapatikana kwa uhakika, umeme pia, REA wanapambana mno kwa vijijini sasa hivi, yani watu kuangalia mpira, kusikiliza radio kwa kutumia umeme, yani ni jambo la kawaida mno.
Kwa wingi.
Barabara zinapitika, yani sasa hivi unaweza kutoka na taxi sehemu moja kuelekea mkoa mwingine, yani fresh kabisa.
Zinapitika.
Sio kama unaelewa vizuri eh? Haya, sawa. Sasa bana, leo kwenye kizungumkuti ni story ambayo inamhusisha mtumishi ambaye alikuwa anafanya kazi katika moja kati ya idara ambayo anajihusisha na masuala mazima ya usalama. Sasa yeye baba yake amemsomesha kuanzia ngazi ya chini mpaka ngazi ya juu kabisa, na amehitimu akabahatika kupata kazi. Lakini baba yake alikuwa hafahamu exactly kazi ambayo anajihusisha nayo. Sasa huku na huku, huku na huku, siku moja, na kila mmoja anafahamu pia kwamba huyu anaitwa Amy Jovin, ama huyu anaitwa Hamza Mbowa, ama huyu anaitwa Rehema Nangu.
Mm.
Yaani ule uhusiano kati yako na mtu fulani ni rahisi sana kufahamika kulingana na majina na ama hata ile tu kufahamiana kwamba labda mimi ndugu yangu ni nani ama baba yangu ni nani na vitu kama hivyo.
Mm.
Sasa kumbe baba yake alikuwa anajihusisha na masuala mazima ya kuwahifadhi na kuwasafirisha wahamiaji haramu.
Mm.
Sio kama naelewa vizuri?
Mhm.
Wahamiaji haramu, ambapo moja kati ya makosa makubwa kabisa. Sasa yule kijana alipewa file kwa ajili ya kulishughulikia, na hilo file ni la baba yake mzazi, na sehemu ambayo mzee anahifadhi hao wahamiaji haramu ni moja kati ya kijiji ambacho mzee anamiliki mashamba ya mazao tofauti tofauti. Sasa mtoto amekabidhiwa file, kiangalia kuna picha ya baba yake na ripoti zote mpaka eneo ambalo yule baba huwa anawahifadhi wahamiaji haramu na kuwafanyia process za kuwapeleka katika mataifa mengine, kwa sababu Tanzania maeneo ambayo yeye yupo wao walikuwa wanafanya ni kama njia hivi, wengine wanaelekea South Africa, wengine wanaelekea Msumbiji na maeneo mengine.
Mhm.
Kama wewe ambaye unatusikiliza kwa sasa, msikilizaji, utafanyaje?
Eh.
Utaongozana na kikosi team mpaka kwenye eneo la shamba kwa ajili ya kwenda kumkamata baba yako na kuwatoa wale watu, ama utaanza kuzungumza na baba yako ili awatoe wale watu, ili mkienda pale mpoteze ushahidi? Kumbuka ni baba yako mzazi, lakini kumbuka umekula kiapo cha kufanya kazi kwa maslahi ya taifa lako.
Hamza, unaposoma mambo ya uandishi wa habari kuna sehemu ambapo kuna stori za uchunguzi.
Ndio.
Mm.
Ili stori uweze kuifanya vizuri zaidi, usifanye stori ambayo itahusu familia yako,
Okay.
itahusu watu wa karibu wa kwako au watu, kwa sababu hutoifanya katika viwango vinavyotakiwa. Kuwa mkweli wa moyo, kwa sababu kuna kazi alafu kuna ile hali utarudi uni ya kibinadamu.
Ya kibinadamu.
Hata kama uwe na roho ngumu kwa namna gani,
Huwezi kumkamata
utamkamata, lakini kuna vitu havitonyooka katika utaratibu wake unaotakiwa. Kwangu mimi binafsi ningeomba hiyo kazi apewe mtu mwingine
aifanye, na hautompigia simu baba yako kumwambia kwamba labda hao watu watoroshe ili wakifika.
aifanye. Sitompigia simu, lakini nitaomba hii taarifa kwa sababu nasema kabisa huyu naomba hii afanye mtu mwingine. Lazima na wenyewe katika uchunguzi wao watapeleleza, watagundua kwamba huyu,
Majina, kuna majina pale.
Yes.
nitaomba huyu mtu aifanye kazi nyingine. Na hiyo pia ni hatari zaidi, kwa sababu hata wewe ambaye unafanya hiyo kazi unajiweka katika mazingira magumu sana.
Uko very
Kwa huyu mfanyakazi mwenzako, si ndio?
Kwa hao wafanyakazi wenzako, kwa sababu kwa vyovyote vile baba yako akapata technique zake za namna yake mwenyewe, kwa sababu ni michezo yake anajua.
Yes, na ni muda mrefu.
Na ni muda mrefu.
Mind you kwamba mtu kasomeshwa kanini kwa hicho kipato. Ni muda mrefu.
Yeye atafanya mbinu zake akatoroka. Sasa je, haiwezi kakutia katika matatizo kuonekana kwamba wewe Umemtorosha.
umemtorosha?
Twende kwanza kwa msikilizaji tukamsikilize anasemaje katika kizungumkuti kwanza kwenye line ya leo.
Baba wewe hapo studio.
Salama, karibu.
Asante sana. Hapo pagumu hapo.
Magumu.
Yaani kwanza mimi napita njia zilizopita, lakini hapo nitafanya kitu kidogo tofauti. Yaani naweza nikampigia simu mzee. Bwana fanya 1 2 3 waondoe wale watu kule, kwa sababu mwenyewe nafahamu hapo nimekula kiapo.
Lakini damu nzito kuliko maji.
Na wakigundua kama wewe ndio umekwamisha upelelezi wao, huoni kama utajiweka katika hatari zaidi?
Yaani ndio maana hapo nasema nitafanya jambo zeni, nitajiweka pembeni sana yani.
Pembeni hata kuacha kazi yenyewe.
Likitokea basi inakuwa haina shida. Ikitokea basi utafanyaje? Wewe mzee mimi ndo kanisomesha kuanzia mwanzo mpaka mwisho, alafu leo nakuja kumchomea kwenye hicho inakuwaje? Hata matunda yenyewe naikula hapo itakuwa changamoto hapo.
Kwa hiyo utamwambia mzee, utampa mchongo.
Yaani hapo mimi nampa mchongo mzee, yaani bora tu ni yaani nionekane nimekiuka maadili ya kazi. Yaani kwa binafsi yangu mimi Mr. Ngelangela babake na Renada kutoka Pingu Tandale, kwa sasa niko kule Bongo FM mko juu.
Wakati tunasubiri
Bana anasema kwamba bora apoteze kazi kuliko kuona baba yake labda anachukuliwa hatua kali za kisheria.
Mambo ni mazito.
Kwenye laini nyingine, hello.
Hello.
Habari yako?
Salama, vipi zako mjengoni?
Salama sana. Karibu, unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Rehema Mwango, napiga simu kutoka Pomilinda.
Kwa jina wangu, karibu sana.
Asante. Ningekuwa mimi ningemwambia baba. Afu mengine ingeendelea.
Ungempa njia babako?
Ndio, ningempa njia, ningemstua.
Hata kama kwa kuhatarisha uhai wa maisha yako. Asante sana Rehema.
Haya, ina shida.
Kwenye line nyingine hapo.
Habari?
Halo.
Yes, habari za usiku.
Salama bwana, hii sauti ya MC Kunguru kutoka mkoa Mara hapa Mwibagi.
Okay, karibu sana. Wewe ndo ungekuwa yule kijana, kitu gani ambacho ungefanya?
Yaani mimi hapo ambacho ningekifanya kwa kweli, unajua damu ni nzito kuliko baba.
Kabisa.
Yaani mimi ningetumia mbinu yoyote nimwambie mzee, hebu fanya mbinu yoyote hao watu watoke hapo.
Okay.
Ili kesho na kesho kutwa hata kama nikilaumiwa mimi, lakini nijue kwamba aliyonilea au aliyosababisha nikawepo kwanza ni baba. Hata nikipata malalamishi nijue kwamba mzee ndio mambo yote.
Sawa. Sasa wewe ni umekula kiapo kwa ajili ya kutumikia jeshi ambalo unalitumikia. Vipi kuhusiana na maslahi ya nchi yako? Kwa sababu kumbuka hawa ni wahamiaji haramu na wanaingia kinyume na taratibu. Baada ya hapo sasa kitu gani ambacho utakifanya au utamwacha aendelee kufanya hizo shughuli?
Yaani hapo
Kwa sababu yeye anavunja sheria na wewe unasimamia sheria.
Mimi hapo nitakachokifanya kwa sababu baba kama mfano mimi sasa niseme kwamba mimi ndio nataka nisimamie haki ya nchi. Unajua kweli unapokula kiapo
Kweli ni kizungumkuti.
Ukikeuka utakeukwa.
Ndio. Kumbe unafahamu.
Unaelewa.
Yaani hapo nimeisha wapata vizuri.
Kwa hiyo kipi sasa wewe utakifanya?
Sasa mimi nitakikufanya hapo ni kumwambia mzee kwanza atimke.
Okay. Alafu wewe utapambana mwenyewe.
Sasa ili mimi nisimame sasa kwenye haki.
Lolote likukute.
Lolote linikute kwa sababu nimekula kiapo.
Asante sana.
Sawa, uwe na usiku mwema.
Haya bwana, usiku mwema, Mungu awajalie.
Amen.
Tupokee simu moja tu Hamza, hii ndio itakuwa ya kufungia wiki.
Yeah.
Ostaz Ali amerudi tena kwa mara ya pili.
Haya, kwenye laini ya simu, hello Ostaz.
Ostaz Ali amerudi tena kwa mara ya pili kwenye laini ya simu hapo.
Karibu sana.
Asante. Nilikuwa nasema hapo kwa sababu baba kwanza yeye zamani kipindi chetu nipo mdogo anaponisomesha alikuwa ananikataza nisifanye mambo mabaya, nisifanye mambo maovu.
Ndio.
Sasa kwenye jambo kama hilo nimeshapewa kitengo kama hiko na baba amefanya uovu, basi hapo mimi kama mimi namtungua tu kwa kweli.
Hautojali damu wala nini.
Mimi namtungua kwa sababu ameshafanya vibaya, na mimi alikuwa ananisema kipindi hicho nilivyokuwa nafanya ubaya.
Haya, tunakushukuru sana na uwe na usiku mwema.
Asante sana, msalimeni dada dokta hapo.
Zimefika.
Yupo, zimefika.
Emi?
Haya, niseme tu kwamba kabla ya niweze kupita na jumbe ambazo watu wameweza kutuma.
Wewe kwanza chana na ujumbe. Wewe ndio ungekuwa baba yako, ungemtungua ungemwacha?
Kwa kweli hapo ni pazito, lakini mimi kiuhalisia lazima nimwambie mzee wangu.
Ungemuokoa?
Ningemuokoa kwa kweli. Kwa sababu sikuwa nafahamu kwamba ndo kitu ambacho alikuwa anafanya siku zote. Na amenisomesha, hakujali kwa mazingira yote, amejitahidi na nini na kila kitu. Kwa kweli mimi ningemuokoa mzee wangu kama ni kibarua kiote nyasi.
Na angekuwa hajakusomesha, hajakupa msaada wowote, hajakusaidia kwenye elimu wala mahitaji ya nyumbani, na ndo msala umekutana nayo hilo, lolote limkuta ungemuokoa?
Hapo singemuokoa kwa kweli. Kwa sababu huu uchungu sitoweza kuwa nao.
Lolote limkuta. Sawa. Six White, njoo uongee hapa. Lolote limkute. Uweze huna cha kuchangia?
Anasema?
Sijui mwenyewe. Haelewi. Mzee si amekuwa nani, wewe ni askari. Mzee ameambiwa ushughulikie kesi yake. Utamkamatisha, utamtonya mzee ama utamuokoa ama utafanyaje? Kumbuka mzee huyu amekusomesha. Kama alikusomesha ina maana kwamba una uchungu, lakini kama hajakusomesha mimi nikasema anamwacha lolote limkuta.
Kwa unalipiza.
Hajanizingatia.
Twende Six White.
Mimi nafuata sheria tu. Kama na makosa.
Six White, afu kuna siku ueleweki, kuna siku unaeleweka. Leo una ile roho yako ya kusema tukae chini tuzungumze.
Mpaka ukiwa askari unasema umekunywa maji ya bendera.
Makawila, mbona haonekani Six White vizuri? Tafuta namna, tunataka aonekane. Ehe, hapo hapo. Ehe.
Wanasema ukiwa askari unakunywa maji ya bendera.
Kwa hiyo
unatumikia serikali.
Leo umekuwaje kwani? Leo una huruma, maana kuna siku zingine tukae chini tuzungumze.
Nimeona huruma inazidi.
Huruma inazidi. Ehe, Hamza.
Mimi kimsingi ningepima aina ya kosa lenyewe. Ukitizama hili kosa ambalo Mshua anashtakiwa nalo la wahamiaji haramu, ni moja kati ya kosa ambalo ni mbaya sana na inaweza kuhatarisha hata usalama wa taifa. Kwa hiyo mimi ningetimiza majukumu yangu ya kikazi kwa ajili ya taifa zaidi, kwa sababu baba ni mmoja lakini taifa lina watu wengi.
Kwa hiyo watu wengine watatokea wakina baba wengine wa taifa.
Baba wa taifa?
Wewe umesema baba ni mmoja, taifa lina watu wengi.
Baba ni mmoja, lakini taifa lina watu wengi.
Kwa hiyo ina maana watu wengine watatokea tena wakina baba wengine ambao watakuwa baba wa mataifa.
Yes. Kuliko kuhatarisha maisha ya mamilioni kwa ajili ya mtu mmoja.
maisha ya baba Na angekuwa hajakusomesha?
Vyovyote, yani kwa vyovyote vile, awe amenisomesha, hajanisomesha, mimi sheria ingechukua mkondo wake.
Bwana, katika zile hatua za bi mkubwa kuna PDF limetembea usiku. PDF la usiku usiku.
Du. Linasemaje tena? Saa 3 ya dakika 55.
Bwana, PDF ile,
Kwa hiyo mtu Jumatatu asubuhi.
Anaitwa kale hapo.
Du.
Bwana Ali Senga Gugu ameteuliwa kuwa katibu mkuu Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Kabla ya uteuzi huo alikuwa ni katibu tawala mkoani Dodoma.
Okay. Hongera zake.
Au sio? Kaspari Muya kuwa katibu tawala wa mkoa wa Dodoma. Kabla ya uteuzi huo Bwana Muya alikuwa katibu mkuu Wizara ya Mambo ya Nje Ya nchi.
Okay.
Lakini pia amemteua Mhandisi Mwajuma Waziri kuwa katibu mkuu Wizara ya Maji. Kabla ya uteuzi wa Mhandisi Waziri alikuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Maji.
Okay, amepandishwa.
Amepandishwa. Mhandisi Waziri anachukua nafasi ya Profesa Jamari Katundu ambaye uteuzi wake umetenguliwa.
Okay, atapangiwa majukumu mengine.
Amemteua Bwana Ephraim Mafuru kuwa mkurugenzi mkuu wa Bodi ya Utalii Tanzania TTB. Kabla ya uteuzi Bwana Mafuru alikuwa mkurugenzi mtendaji wa kituo cha mikutano cha kimataifa cha Arusha AICC.
Okay. Yes.
Bwana Mafuru anachukua nafasi ya Damas Mfugale ambaye uteuzi wake umetenguliwa.
Okay.
Ametengua uteuzi wa Bwana Richard Rwanyakato Kiiza, kamishna wa hifadhi wa mamlaka ya hifadhi ya eneo la Ngorongoro NCAA. Uteuzi wake umetenguliwa na taarifa hii basi imetolewa kama kawaida na kurugenzi ya mawasiliano ya Rais Ikulu. Hilo ni PDF la usiku. Sasa hebu pata picha kama mtu alikuwa anawasha kidogo anamoka 2 3.
Alafu sasa hivi ndo unashtuliwa kwamba bana gari irudi hiyo.
Gari itarudisha.
Ndio maana unaambiwa cheo ni dhamana. Wakati wowote Yeah.
Yes, kabisa. Kinaweza kuondoka.
Jamani, tunakushukuru sana, lakini tunaendelea kukumbusha kwamba sisi tumesanuka tukihakikisha na wewe pia hapo ulipofanyaje?
Unasanuka na ukae kijanja.
Unasanuka na kupika kijanja. Kuna mengi ambayo unatakiwa uyafanye, yakiwa matumizi ya nishati safi ambayo yatasaidia kutunza mazingira. Mazingira wanasema tunza tukutunze. Kwa hiyo tusikate miti, lakini vile vile kwa sababu tukikata miti tutumie mikaa mengi, tutafanya moshi, masizi, tunaharibu, tutakuwa na uchafuzi wa mazingira.
Tutakuwa tunachafua mazingira.
Yes, lakini tukitumia nishati safi
Kwanza na muda pia.
Na muda pia, yes, Sawa.
Matumizi ya muda yatakuwa mazuri kabisa.
Ilikuwa ni wiki nzuri sana, tunasema tunarudisha sifa na utukufu kwa Mungu, au sio?
Yes.
Yeah, kwa sababu ni wiki ambayo pia ndo watu wa mfungo wameanza, lakini wale wa Kwaresma pia ndio wanaendelea.
Ndio kwanza wanaelekea ukingoni.
Wanaelekea ukingoni. All in all ni papaso kila Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia 1 kamili, tukiongozwa na baba mzazi mwenye papaso lake mjini Dijaro Arungu.
Yes.
Papaso Master, au sio?
Mzee wa kumwemelesha.
Mzee wa kumwemweresha na timu nzima. Mimi naitwa dada Dr. Rema Nangu.
Mimi ni
Kijisikia raha bado Emi, tulia kwanza.
Tulia, mtu a relax ajitambulishe.
Ukijisikia raha zaidi unaweza kuniita mama mzazi. Bwana, huu mwezi wa tatu ni mwezi mzuri sana kwangu kwa sababu takriban siku 15 panapo majaliwa tutakwenda kusherehekea kumbukizi ya siku yangu
Okay. Ya kuzaliwa.
Ya kuzaliwa.
Naomba mjiandae, napenda sana chocolate.
Ah, okay.
Jamani, mama mzazi.
Oh yeah.
Utazikimbia na tutakata keki hapa hapa ikiwa ni siku ya show.
Oh yeah.
Takuja na keki yetu hapa.
Safi sana.
Iwe heri.
Inshallah.
Haya, mimi ni Emmy Jovin, pale Instagram unanipata kama Jovin Emmy, lakini pia usisahau kuniita mtoto mzazi.